Safi kabisa mpenzi mtazamaji, unaendelea kujumuika nasi katika runinga ya MBCI. Kipindi hewani ni Mwanga Uongozini. Siku ya leo tukiangazia maswala tunayopaswa kuyapa kipaumbele wakati ambapo tunakabiliana na janga la virusi vya korona katika nchi yetu ya Kenya. Kumbuka ni janga ambalo limekuwa pigo kote ulimwenguni, lakini kama kanisa tunamtumainia Mwenyezi Mungu aweze kututia nguvu na vile vile kutuelekeza katika vile ambavyo tunaweza kutokomeza janga hili. Lakini vile vile tuko na wajibu kama taifa, tuko na wajibu kama jamii. Uko na wajibu wewe kama mwananchi, wewe kama kiongozi, wewe kama kiongozi Mkristo, wewe kama Mkristo. Na siku ya leo mtazamaji, niko na wageni ambao wanatusaidia kuangazia swala hili kwa kina. Niko na Mheshimiwa Daktari Peter Mbai kutoka eneo la Kabazi, ama ukipenda wadi ya Kabazi. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Na vile vile niko na wakili MC Getanda, wakili katika mji wetu wa Nakuru, katika kaunti ya Nakuru. Vile vile anatusaidia kuangazia swala hili kwa kina. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Na mtazamaji, kumbuka vile vile unajumuishwa na kushirikishwa katika mazungumzo yetu ama katika mdahalo wetu wa siku ya leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Facebook, Twitter na Instagram, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na bila shaka tutakuwa tunaangazia baadhi ya mapendekezo yako. Na mheshimiwa, ulikuwa na ombi ambalo ulikuwa unafanya, na kwanza nilikuwa nimekuuliza ni rasilimali ambalo hatuna. Na je, kama tuko na rasilimali ni kwamba labda hatutumii rasilimali hizi vizuri? Kulikuwa na zile pesa ambazo nafikiri tayari juzi juzi zilikuwa zimeleta wasiwasi sana, wengi wakisema ya kwamba hazijaweza kutumika vizuri, fedha ambazo zilitoka katika shirika la World Bank. Je, ni wapi ambapo tuko?
Kuna jambo ulitaja tukianza, ukasema mambo ya priority. Hebu tuanze kiwango cha macounties.
Yes.
Vile najua ya kwamba kwa kila county kuna governor na kuna county commissioner ambao huwa wana chair ile kamati ya kushughulikia mambo ya corona katika jimbo zote 47. Hapa sisi tulienda kama vile nimekuambia, kila county assembly wameweza kukaa chini wakatafuta pesa kidogo wakapatia serikali ya kupigana na mambo ya corona. Hapa kando na ile pesa tuliweka ya kununua hiyo protective hiyo vitu yote, tulienda pale tukachukua milioni 250 ya kupatia wale ambao wako na shida sana kwa sababu ya msimu huu ya corona. Hivi karibuni nafikiria wiki moja mbili, hiyo chakula itapatiana kwa wodi zote. Kwa wodi zote tayari malisti imechukuliwa ya wale watu ambao pengine wako na shida, waliathirika kwa mambo ya corona, ni wazee, wagonjwa, watu kama hao. Sisi tumefanya na hiyo imefanyika kwa county. Twende katika hiyo umeuliza katika kiwango ya national. Sisi pia tunashukuru. Na wacha nikuambie Mwangichu, Wakenya wanaheshimu rais, wanaheshimu amri ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya, na ndio maana wakiambiwa wakae wanatii. Ile tunasema hivi, mimi sitaki kusema kwamba pesa imevunjwa, lakini nataka kuomba priorities right, ya kwamba wacha pesa yote ambayo inaweza patikana kuanzia huko juu kwa wafadhili, nchi zingine kama zile donations za Jack Ma na wengine na Melinda Gates zikuje zichukuliwe, tuseme hebu tujue tumefika wapi na corona. Mimi naomba hii kitu inaitagwa kuzuia, na ndio maana unaona tuko na shida ya kufungua mashule because hatujui tumefika wapi ndio tufungue. Ameongea mambo ya regional. Tuangazie tuone aje hizi matrucks zinatoka Rwanda zinaenda Uganda zinafika kutoka Tanzania. Kuna shida moja mahali ya mipaka ya Tanzania hasa na Kenya kwa sababu ya ile mambo inaendelea pale. Nyinyi mnapima na mnasema hauwezi pita hapo, lakini unasema lazima pia mtu wetu akue ikipimwa. Tukikubaliana hii ndio testing kit, that one should work that way. Kwa hiyo mimi naomba hivi ya kwamba hebu tuseme serikali imejaribu so far, lakini kwa sababu hii jambo haujui inaendea upande gani. Tungependa Mwangichu, leo tunasikiza mambo ya Nakuru, ya Nairobi na Mombasa, lakini after next week tuanze kusikia tena. Ni kumaanisha tutakuwa tukizunguka Kenya mzima mpaka mwisho, kwa sababu hatujui nani ako na huu ugonjwa. Wakenya wamekuwa wakitulia ndani ya nyumba, lakini wanaanza kuchomoka one by one because wanaanza kuona sisi tumefanya vile tuliambiwa, lakini ni kama hatujajua kabisa hata tuko nayo. Mass testing is a way to go. Wacha watu watestiwe na kufanywa sampling vizuri. Unajua ukifanya sampling utajua watu wale ambao wako vulnerable sana, watu wa masoko, watu wa bodaboda, watu wa matatu wafanywe. Ndio hata mimi nikiwa nijuage sampling ujue haidanganyi. Science is very good. Tutajua ya kwamba tumefanya na hii ndio idadi ambayo, so utakuwa tukijua hata tukichukua kama sasa wale watu ya hoteli Nakuru ni 60,000. Wale ambao saizi wanapiga laini wapimwe ndio mahoteli zifunguliwe 60,000. Na tunasema sawa, hawa wakipimwa 60,000 tutajua ni wangapi because wametoka kila mahali, Naivasha, Molo, Njoro na Subukia. Wakipimwa tutajua basi ni wangapi wako na, ndio tukue na idea. Kwa hivyo hiyo ni njia moja tunaweza sema ya kufungua mahoteli.
Kwa hivyo kulingana na wewe ni ya kwamba tuko na uwezo, tuko na rasilimali ya kutosha kuweza kufanya vipimo hivi ambavyo unasema.
Mimi ningesema ilikuwa tuanze Mei. Ikasemekana tungojee kidogo. Ilikuwa tuanze Mei, ikasemekana tungojee kidogo. Ile county saizi vile wanasema ni kwamba hawana rasilimali za kutosha kupima watu. Na ndio maana tunaomba serikali kuu ikiwa pamoja na wafadhili, hebu tutulie mkazo hilo jambo la hata fadhali venye walisema mtu alipe 1000 kama wale mahoteli, watu ya hoteli kurudi kazi. Sisi yetu kenye tunataka kujua kupitia hiyo njia tujue ni watu wangapi ambao wako nao na kama hawana. Basi kutoka hapo tutaweza kufanya mambo hata kufungua economy zaidi. Hiyo ingine itatuwezesha hata tunaweza fungua curfew tukijua, lakini bila hivi tunaweza enda miezi mingine 3 4, kwa sababu hatujui tukienda kama itarudi nyuma, kama itatuharibikia.
Wakili, unakubaliana naye kwamba itakuwa ni vigumu sana kuweza kurejelea katika hali ya kawaida na hata labda ya kuweza kuangazia sekta zingine ambazo labda tayari zilikuwa zimesitisha shughuli kabla ya kuweza kuwafikia masuala haya ya vipimo, na ndio jambo ambalo tunapaswa kulifanya
Wacha nirudi kwanza kwa mambo ya kusema kama tuko na rasilimali ya kutosha ya kufanya hii kazi. To me, vile ninaangalia, Kenya is a state, is a government. We are self-sustaining. We have what is enough. To me, what is missing ni mpangilio ya kufanya hiyo kazi. Si umesikia akisema walikuwa waanze mwezi wa ngapi?
Hii mwezi imeisha.
Mwezi wa 4.
mwezi wa 4.
Haijafanyika. Ni kwa nini? County council au no, county government approval 400 and something million. Central government tumesikia pesa zimetolewa. World Bank imetoa pesa. Hizo pesa zinaenda wapi? There is money. The only thing ile kitu imekosa ni mpangilio vile hizi vitu zinafanywa. Pili, attitude ya Wakenya nayo pia ni kazi ngumu. Tukiambiwa frontier kuja upimwe, watu hawataki. Tuliona Mombasa vile wanatoroka. Hiyo inafanya kazi ya kufanya kazi inakuwa ngumu kidogo.
Na hiyo inatokana na uhamasishaji, inachangiwa na nini hiyo hali ya Wakenya kutotaka labda,
Tabia ya Wakenya iko kufunzwa information. The government of Kenya, na mimi naweza sema imejaribu. Ukifungua every radio station, TV, hiyo information iko hapo. Watu wengi wamepata. Shule zilipofungwa, watoto waliambiwa this is what is happening. Kazini, kazi zimefungwa, tumeambiwa this is what is happening. Information iko, lakini kutilia maanani na mkazo vile serikali imesema, Wakenya wako na tabia ya kuchukulia vitu hai hai hivyo tu, hawataki kushughulika. Tumeambiwa Nairobi watu wasitoke, lakini watu wanatoka. Hata ingawa kuna sababu zinawafanya wengine watoke, the basic needs the government should be able to provide. For example, mheshimiwa, nafikiri hapa unaweza kubaliana na mimi. The county government ya Nakuru has enough money ya kununua mask kupatia mwananchi wa kawaida. Tukiangalia wakati wa campaign, vile watu wanafanya campaign.
na labda anaweza kutuambia sijui
No, hizo mimi nataka kuambia kwa haraka wakili ya kwamba tayari jana governor amezindua mask kama 100,000 ambazo zitaenda kwa mawards.
Yes. Very good. Yes.
Na venye tumesema ni zinatengenezwa zile TVETs, zile polytechnics.
Very good, very good, very good.
Kwa hivyo kuna zile vitu tunafanya kwa polepole.
Hiyo ni pongezi. Ninaangalia mwananchi wa kawaida tukitembea hapa kwa street, polisi wamejaa. Nani anashikwa? Wewe hauna mask. Mask ni ya pesa ngapi? Tuseme shilingi 100. Ukipelekwa police station, najua saa hizi ukipelekwa kotini nayo ni kazi ngumu. Polisi wanakuambia 500 ama tukupeleke kotini. Kufika kotini pengine ulipe fine ya shilingi 500. Huyu mwanaambiwa alipe shilingi 500 fine, 100 hana ya kununua hiyo mask. Tukicompare Kenya na other countries, look at the southern part of Africa. Yes. Very small countries are able to meet the basic needs of their people. Chakula unaambiwa, tumekuambia ukae kwa nyumba, kaa hapo, lakini chakula unaletewa unawekewa kwa mlango. Lakini the development planning ya Kenya inafanya kazi ingine na kuwa ngumu. Pesa tumeambiwa, unajua tunasikia ni millions zimetolewa, zimepangwa, lakini hatuna information hizi vitu zinanunuliwa ni pesa ngapi. The level of accountability on the part ya government of Kenya is slightly below average. Na hii inafanya mwananchi wa kawaida asiamini. Ndio uliona watu tukipiga makelele, watu wakipiga makelele, pesa zimefujwa, pesa zimefujwa. Tulikuwa tumeambiwa mwanzo, ukishikwa, ukipelekwa quarantine, utajilipia. Then the CS later said, sasa hakuna kulipa, right?
mtalipiwa na serikali.
Why the about turn? Why about turn?
Yes.
That means money is available. Yes.
Na nitakwenda kushirikisha vile vile mheshimiwa, lakini wakili, sambamba na kile ambacho umeweza kusema, kwa sababu Wakenya wengi hata licha kwamba labda serikali ya kaunti wanaanza labda kusambaza hizo barakoa ambazo ni muhimu sana katika kuweza kupigana vita na janga hili, lakini upande ule mwingine sasa wa maslahi ya kimsingi, mahitaji ya kujikimu kila siku, je, inaendeshwa vipi na serikali?
Yes. Yes.
Baadhi ya Wakenya wengi sana kwa sasa labda wanaenda bila vyakula, wengi labda hata wanashindwa kulipa yale makazi. Wanajiuliza, je, ni lini ambapo serikali itaweza kufika?
Na tukiangalia nchi zingine vile zimepanga, umeambiwa ukae nyumbani.
Chakula unaletewa mpaka kwa mlango. Sijaona ikifanyika hapa Kenya. Imejaribiwa hapo Nairobi, lakini tabia ya Wakenya kupanga laini ni kung'ang'ania chakula. So
Unafikiri je, serikali yetu inaweza
serikali iko na uwezo, lakini serikali iko na uwezo, ile kitu inahitajika ni mpango vile watu wanapewa.
ikawakimu wa Kenya ambao wanahitaji?
Na Wakenya nao pia wakiambiwa panga laini kwa mfano mpewe, hawataki kupanga laini, wanataka kung'ang'ania. Ile kidogo iko, haiwezi tosha ndio, lakini ile kidogo iko, tukubali serikali itajaribu na tutapewa.
Mheshimiwa, imekuwa vipi, imekuwa vigumu kwa nini kama viongozi, ukizungumzia labda kwa sababu wewe ni mwakilishi katika kaunti, mbona imekuwa vigumu kwa serikali za kaunti na labda la kitaifa kuweza kuwa na mpango wa kuweza labda kufanya upesi katika kuweza kuwakimu wa Kenya katika masuala ya kiafya na hata mahitaji ya kimsingi?
Tumekuwa tuko na watu wazima Kenya hii watu kama milioni 20. Kwa sababu wapiga kura ni kama 90 million. So watu wazima ni kama 20 million. Na vile tumesema hivi, nimesema tu saa hizi ya kwamba kama county kuna ile tulifanya ya county. Unasikia Joho alitoa 300 million, mwingine mwingine. Sisi tayari tuna target watu milioni 1. Because tunaongea mambo ya nyumba kama Kabazi ni 4000 households. Weka average ya 3000 times 55. Hizo ni ma households. Ukitoa wale watu watasaidika na hiyo chakula kidogo. 250 million si pesa kidogo, ambayo itaenda kwa kila ward 3.7 million na ward zingine zitapata 5.2 million. So hiyo ni ile yetu kidogo kama county tumeweza. Haya, president ali announce 10 billion. Hiyo pesa inafikia watu as we speak. Ile wazee 1000 wale hawakuwa wamepata pesa mingi walipata 80,000 ya ile accrual. Unajua ilikuwa 2000 per month. Walipata 80,000 wengi ambao walikuwa kwa ile mpango ya registration ya wazee ya 2017. So na wengine wamepata 1000 moja ile vulnerable kidogo. Kwa hivyo ile uwezo ya kujaribu kufanya kidogo, lakini as we are saying hatuwezi fanya kwa kila mtu. Hiyo ndio tuongee ukweli. Kama sasa wale tumefanya ni elderly, kama tupatie mfano kama Nakuru, hatuweza kupatia wote. Pengine population yangu pengine nusu, kwa sababu kuna wale pengine hawana hiyo shida zaidi, tunachukua wale most vulnerable.
Yes.
Lakini ndio tunasema sisi tunataka kitu natural, sustainable.
Kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba katika nchi yetu ya Kenya wale ambao ni vulnerable ama ambao wako na hiyo hitaji kabisa ni 90%.
No, tuongee ukweli. Kama saizi hivi tunasema ni hivi. Tunachukua kwa mfano mahindi, tuambie wewe uza mahindi kwa serikali. Ule ako na uwezo, ako na mahindi mudia 15 tunachukua. Si unaona? Kuna yule ako nazo na kuna mwingine, tuongee ukweli, Magicho mwenyewe ako na shida zaidi. Kwa hivyo ndio tunachukua kwa sasa. Vile tunasema tunataka tujue shida yetu ya corona ndio tufungue economy. Wananchi wa Kenya wanapenda kujitegemea na kujitafutia na economy kuendelea mbele. Shida hatuwezi fanya hivyo tuseme tumefungua kila kitu alafu kitu ugonjwa ikuje ingie tu mara moja ibebe watu kama 100 per day. Ndio maana tunasema sisi tunataka tujue imefika wapi. Kwa sasa tunajaribu kujimudu na kupatia watu kuwasaidia polepole. Lakini Mwagiju, tukijua imefika wapi, tutajua hii kitu itaenda mpaka wapi, muda gani tuele, because the most sustainable way ni kujaribu ku manage corona ndio economy ianze, watu wenyewe wajitafutie. Kama sasa tunafurahi, hata Mungu kama ametuachilia ama kama ameruhusu corona ikue, ameleta mvua na watu wanalima saizi. Kila mtu ako kwa shamba. Hata mimi niko na eka yangu naenda kulima mahindi na kukata nyasi. Kwa hivyo wacha kila mtu aende kwa mashamba. Unaona hiyo pia una grow economy, kwa sababu ule mtu ako na shida, mahindi ikifikia maharagwe mwezi ujao, maharagwe itaanza kuingia kwa tu balance hii maneno mpaka Mungu akuje tusaidiane na Mungu atusaidie, corona iishe, economy iende juu, basi tuendelee mbele. That is the hope we have. Na lakini mambo ya elimu tunasema wacha watoto candidates watafutiwe mbinu, watestiwe, waingie kwa mashule, waprotectiwe, wafanye exams.
Yes.
Because tena tukianza kufunga economy kila kitu kwa sababu ya corona, corona ikiisha, we have a country to run. Lazima tuendelee na maisha.
Sawa sawa, naona muda wangu unayoyoma kabisa na mambo ni mengi sana ambayo tungependa kuweza kumalizia, lakini wakili, kwa sababu kuna uwezekano ya kwamba Mkenya wa kawaida ataweza akachoka ama ile subira ikaweza ikafika mwisho, kwa sababu wamengoja sana na labda waone kile ambacho sasa labda kinapaswa kufanywa. Wengine hata wanafikiria kwamba sasa hii curfew inaweza ikaondolewa baada ya labda siku chache ambazo zinakuja. Iwapo labda itaendeshwa, inatuweka katika hali gani kama Wakenya?
Hii curfew ikiendelea hivi ni mzuri iendelee for one side, lakini saa zingine nayo itafanya mambo kuwa ngumu. Economy kufunguliwa, right? Kuna activities lazima tuwe nazo zinaendelea, na hizo activities lazima tuwe tunakula, lazima tuwe tunatengeneza pesa. You know the government of Kenya inategemea taxes zile zinalipwa na wafanyabiashara, employees. Sasa ikifungwa kabisa, we have seen salary cuts, we have seen people being declared redundant. Hakuna hata serikali yenyewe haitaendelea. So ni mzuri serikali ianze Fungua economy pole pole, lakini baada ya kuelewa vile mwenzangu amesema, hii corona imefika wapi, preventive measures tuko nazo zitazuia. Ameguzia jambo la kurudi shule. What is our priority? Watoto warudi shule? To me I will say hapana. Wakirudi shule lazima kuwe na mpango imefanywa kwanza.
Na candidates warudi kwanza.
Hiyo sasa niliona Minister wa Education amefungua vile watafanya, lakini waanzie tuseme candidates wa form 4 wakuje wa standard 8 pole pole, sio
Naam. Naam.
No, si wote.
wafungue kama kuku zinatolewa kutoka kwa boma zikiruka nje.
Naam. Na kuna jopo kazi ambalo ameweza kuteua,
Ameweza kuteua.
Yes, hiyo ni njia mzuri.
tutakuwa tunaangazia mapendekezo ambayo watatutupa.
That's good progress. It's a good way of doing things.
Wakili, naambiwa kabisa kwamba muda wetu tayari umeyoma kabisa, lakini
Unfortunately sijaongea mambo ya kotini, nikwambie nao vile tumeumia huko.
Pole sana.
tutapata nafasi nyingine.
Sawa.
Najua pale kotini umeathirika sana, na vile vile tungependa kuweza kujua ni mikakati gani ambayo labda vile vile inachukuliwa ili kuweza kuangazia swala hili kwa kina sana, lakini kwa sekunde 10 tu, kwa sababu tayari tumeishiwa na muda kabisa.
Yes. Lakini utaniruhusu niongeze hizi jambo moja. Yes. Serikali ya Kenya ifanye bidii. East African Community ni familia moja. Tusaidiane na Uganda na Tanzania, kila country tukuje pamoja, we prevent this. But tusiposhirikiana itakuwa inatoka hapa inaenda Uganda, Uganda inatoka inaenda Rwanda, itakuwa ina circulate hivi, hatujazuia.
Naam, asante sana Wakili MC Gitanda, wakili katika kaunti ya Nakuru. Shukrani sana kwa kuwa nasi katika kipindi Mwanga Uongozini na kwa kuweza kuchangia mdahalo wetu.
Asante.
Na vile vile tumekuwa na Daktari Peter Mbae, MCA wa eneo la Kabazi. Vile vile shukrani sana, na tunatumai kwamba kaunti ya Nakuru itaendelea kupiga vita vizuri janga hili.
Asante. Tuko gangari kabisa.
Naam, tutakuwa tukiwatazama kwa kina sana.
Asante. Thank you.
Naam, lakini shukrani sana vile vile kwa kuwa nasi. Mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la ziada. Tunatoa shukrani kwako vile vile kwa kuweza kutazama, kuchangia katika mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini. Na kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimechangia ufanisi wa kipindi hiki, jina langu ni Mangicho Mola. Hadi juma lijalo, tunakutakia usiku mwanana.